Napenda kulitaarifu bunge lako tukufu kuwa utafiti mpya wa matumizi ya kaya binafsi unaendelea hivi sasa na utafiti huo unatarajiwa kukamilika mwezi Machi 2019 na kutupatia hali halisi ya viwango vya umaskini nchini. Aidha, wastani wa umri wa kuishi kwa Tanzania bara umeongezeka kufikia wastani wa miaka 64.3 mwaka 2017 na unatarajiwa kuongezeka hadi wastani wa miaka 64.9 mwaka 2018. Vilevile, hali ya uzalishaji na upatikanaji wa mazao ya chakula nchini kwetu imeendelea kuimarika ambapo kwa mwaka 2017-18 uzalishaji ulifikia tani milioni 15.9 ikilinganishwa na mahitaji ya tani milioni 13.3. Hivyo nchi ilijitosheleza kwa chakula kwa asilimia 120. Mheshimiwa Spika, mwenendo wa baadhi ya viashiria vya sekta ya kibenki umeendelea kuimarika baada ya serikali kuchukua hatua za kuongeza ukwasi. Kufuatia hatua hizo, mikopo kwa sekta binafsi imeanza kuonesha mwenendo unaoridhisha ambapo hadi Juni 2018 mikopo hiyo ilikuwa kwa asilimia 4.0 ikilinganishwa na ukuaji wa asilimia 1.3 Juni 2017. Utekelezaji wa bajeti ya mwaka 2017-18. Mheshimiwa Spika, mapato ya ndani katika mwaka 2017-18 yalifikia shilingi trilioni 17.9 sawa na asilimia 90 ya lengo la shilingi trilioni 19.9. Kati ya fedha hizo shilingi trilioni 15.1 zilitokana na mapato ya kodi sawa na asilimia 89 ya lengo. Shilingi trilioni 2.2 zilitokana na mapato yasiyo ya kodi sawa na asilimia 101 ya lengo, na shilingi bilioni 541.5 zilitokana na mapato ya ndani ya mamlaka za serikali za mitaa sawa na asilimia 79 ya lengo. Mheshimiwa Spika, misaada na mikopo nafuu iliyotolewa ilikuwa shilingi trilioni 2.46 sawa na asilimia 62 ya makadirio ya shilingi trilioni 3.97. Mikopo iliyopatikana kutoka ndani na nje ni sawa na shilingi trilioni 7.05 sawa na asilimia 90.9 ya lengo la shilingi trilioni 7.76. Kati ya mikopo hiyo shilingi trilioni 1.35 ni kutoka vyanzo vya nje na shilingi trilioni 5.70 ni kutoka vyanzo vya masoko ya ndani. Kati ya mikopo ya ndani shilingi trilioni 4.83 zimetumika kulipa mtaji wa deni la ndani, yani rollover, na shilingi bilioni 869.2 ni mikopo mipya kwa ajili ya kugharamia bajeti ya maendeleo. Mheshimiwa Spika, matumizi halisi ya serikali yalifikia shilingi trilioni 25.32 sawa na asilimia 80 ya bajeti iliyoidhinishwa ya shilingi trilioni 31.71. Kati ya kiasi hicho shilingi trilioni 18.77 zilikuwa ni matumizi ya kawaida sawa na asilimia 93 ya lengo la shilingi trilioni 20.27 na shilingi trilioni 6.54 zilikuwa ni matumizi ya maendeleo sawa na asilimia 57 ya bajeti ya shilingi trilioni 11.43. Matumizi ya fedha za maendeleo hayajumuishi baadhi ya fedha kutoka kwa washirika wa maendeleo zilizopelekwa moja kwa moja, yani D-funds, kwenye utekelezaji wa miradi ambazo hazikupita kwenye mfumo wa malipo wa serikali. Fedha hizo zitajumuishwa pindi taratibu za kiuhasibu zitakapokamilika. Utekelezaji